SIDO kwa kushirikiana na wenzetu wa mkoa wa Simiyu tumeamua kuandaa maonyesho ya kitaifa ya SIDO ambayo yatafanyika Simiyu kuanzia tarehe 23 mpaka 28 mwezi wa 10. Maonyesho haya kama unavyojua ni ya kitaifa. Madhumuni yake makubwa yatakuwa ni kuhakikisha tunawahamasisha zaidi Watanzania kuweza kuanzisha viwanda vidogo. Tunaelewa kabisa Watanzania wengi wana uwezo wa kuanzisha hivi viwanda vidogo, na kwa kufanya hivyo wanaweza wakashiriki katika uchumi huu wa viwanda. Nipende tu kusema kwamba katika haya maonyesho tunatarajia kutakuwa na teknolojia mbalimbali ambazo zitakuwa zitaonyeshwa. Sisi kama SIDO kuna teknolojia ambazo tunazalisha, tutahakikisha kwamba zitakuweko huko, lakini tunajua kuna Watanzania wengi tu ambao wanazalisha teknolojia, tutahakikisha tunawahamasisha kuleta hizo teknolojia ili Watanzania waweze kuzifahamu. Lakini nipende tu kusema kwamba vile vile tunataka kuhakikisha kwamba teknolojia ambazo hazipatikani Tanzania vile vile zitakuwepo katika hayo maonyesho. Tunajaribu kuongea na wenzetu kutoka India, kuongea na wenzetu kutoka China na vile vile kuongea na wenzetu kutoka Ujerumani waweze kushiriki katika haya maonyesho. Kwa kufanya hivyo basi tutakuwa na teknolojia nyingi ambapo zitawasaidia Watanzania kuweza kuanzisha viwanda. Lakini nipende tu kusema kwamba hatutakuwa na teknolojia tu, tutakuwa na vile vile wadau wengine mbalimbali ambao ni muhimu katika kuanzisha viwanda. Wadau hawa kama taasisi za pesa, unajua ili uanzishe kiwanda unahitaji pesa, basi tutatarajia kwamba mabenki yatakuwepo, mabenki mbalimbali yatakuwepo katika maonyesho haya. Hivyo nadhani tutahamasisha Watanzania wengi kujua kwamba SIDO ipo, imeamka na inafanya kazi zake hizi za kuhakikisha kwamba inatangaza bidhaa za wajasiriamali, lakini vile vile inatangaza fursa zilizopo katika uanzishaji wa viwanda. Na hivyo basi kwa mwaka huu tumeona tuanzie na mkoa wa Simiyu, lakini ni matarajio yetu kwamba tutakuwa haya maonyesho ya kitaifa tutakuwa tunayazungusha, taenda mkoa mmoja baada ya mkoa mwingine.